Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel hii ya The One Man Army TV. Asanteni sana kwa kuwa nami. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Viongozi mbalimbali na wafanyakazi wanakutana ili kutathmini maisha na hali ya wafanyakazi, yaani maslahi ya wafanyakazi dunia nzima. Jambo ambalo kwamba nataka niseme ni nchi mbalimbali zinaongeza mishahara ya wafanyakazi na nchi zingine haziongezi, bali inaongeza ushuru, yani inawafinya wafanyakazi. Kuna zile nchi nzuri ambao kwamba zina viongozi wake huwa wanaweka maslahi ya wafanyakazi mbele. Mgala muue, haki yake mpe. Umenielewa? Nchi jirani ya Kenya, nchi ya Tanzania, muungano wa Tanzania. Hivi leo Mama Samia Suluhu wa nchi ya rais wa nchi ya muungano wa Tanzania ameongeza mshahara ya wafanyakazi ambao kwamba wanapata mapato kidogo ya chini. Amewaongezea mshahara wa asilimia 35.1. Munisikize vizuri Wakenya, Wakenya munisikize vizuri. Wakenya ambao kwamba mko na ukabila, tuko na ukabila. Mimi kama Mkenya, tunachagua viongozi ambao kwamba hawaweki masilahi ya wananchi mbele. Sisi tumeweka ukabila mbele na tamaa na ubinafsi. Tuangalie mfano wa nchi yetu ni jirani, mandugu zetu jirani wa Bongo wa Tanzania. Inapokuja katika mambo ya maendeleo wanashirikiana, wanapendana. Kenya sisi tuko na ukabila na ubinafsi. Nchi ya Tanzania wameongeza leo, wamewaongezea wafanyakazi wao ambao kwamba wanapata mshahara ya chini. So in English we call it the low earner. Wale ambao kwamba wanapata mshahara ya chini. Wale wanapata mishahara ya chini wameongezewa mshahara na Mama Samia Suluhu wa Tanzania. Wote ambao wanapata mishahara ya chini. Hiyo ni asilimia kubwa zaidi. Asilimia ngapi? 35.1. 35% increment of salaries. Whereas in Kenya, our President William Samoei Arap Ruto, Kasongo, mfisadi, mfinyaji, muuaji wa raia, mkandamizaji, mporaji, mbinafsi, hajaongezea wafanyakazi chochote. Hata kama anaongeza, anaongeza asilimia 1 tu, bure kabisa. Tanzania wanatushinda kwa mbali sana. Hata kama ndio Kenya inaendelea kiuchumi, lakini uchumi inaendelea, tumejenga magorofa, mabarabara, wananchi watakula magorofa na mabarabara. Watanzania hata kama hawana hizo vifaa ama hawana hizo magorofa ama mabarabara kama maendeleo vile imeendelea, lakini bora waeke chakula, wananchi wakikula wakishiba, wafanyakazi wakipata mishahara nzuri, hiyo ndio maendeleo. Tusifikiri ya kwamba hizo magorofa ambayo kwamba zimejengwa ni za wananchi wa hali ya chini Kenya. Hizo ni ya wale wakubwa, wale wezi ambao kwamba wamepora, wamefilisi nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo nchi ya Tanzania, kongole Mama Samia Suluhu. Congratulations. You people, you've made us proud.
We are proud of you, our Tanzanian counterparts. To our President William Samoei Arap Ruto, shame on you, shame on you, useless president. I'm telling this, I'm a Kenyan. Watu wengine watakuja kusema hapa, watu wengine watasema hapa, kwa nini mimi siwezi kani. Haya, mimi nenda, kuna watu wanapiga kelele hapa wanakosa adabu wa Italiano. Haya, tutaongea tafadhali, tafadhali tukae hivyo hivyo, tuhakikisha kwamba tumesukuma haki ya watu wetu Kenya. Na Watanzania tuwape nguvu, tuwape, tuwashukuru, tuwaambia kwamba nyinyi mnafanya. Mwenzako akiongezea mshahara ama akiangalia vile, tuwa support. Chao chao. Sawa. Kuna watu wanapita hapa wanapiga makelele, kwa hivyo nitawacha hapo tu. Je, wasemaje? Happy May Day. Subscribe na ubage comment yako. Mimi ni The One Man Army TV.